Trend sasa hivi huko mtandaoni ni hii post ya AliKiba kutokea Twitter, ambayo posti hii mashabiki wameitafsiri kama ni jibu kwa Diamond Platnumz, hasa kwa hiki ambacho kilikuwa kikiendelea mtandaoni siku za hivi karibuni. Ni jibu kiaje? Kaa hapo kupitia SamMisago TV niweze kukusanua kuhusiana na huu mchongo. AliKiba leo ameamka na post ambayo inasomeka hivi huko Twitter. Actually ameshare kupitia ukurasa wake wa Twitter ambayo Twitter yake iko verified. Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FB, alikuwa anamaanisha Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre. Huu ni ujumbe wa AliKiba ambao umeshtua mashabiki wengi na umeweza kuzua gumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kushare kupitia Twitter account yake na watu kutoa Twitter kuleta Instagram, na umezua pia mijadala tofauti. Watu walikuwa wakihisi kwamba labda huenda hii account sio ya AliKiba official na vitu vingine kama hivyo, lakini si hivyo ambavyo unafikiria. Hii ni official account ya AliKiba kupitia Twitter na iko verified. Kuandika hivi na kilichokuwa kikiendelea siku za hivi karibuni ni mchongo wa Forbes hapa Tanzania mara baada ya kutoka kwa list ambayo ilisema kwamba ndio list ya wasanii matajiri Afrika kwa mwaka 2021 kwa mujibu wa Forbes, lakini Forbes haikuwa imetoa hiyo list tangu mwaka 2017. So ilibakia kuwa hivyo na mpaka sasa hivi tunaamini wasanii tofauti tofauti wameongeza viwango vya pesa zao, lakini Diamond aliamua kutoka hadharani na kuikosoa Forbes na kuambiwa Google sasa hivi kuangalia kiasi cha utajiri wake. So haya kwa AliKiba ametafsiri kama ni malalamiko kwa mujibu wa hii post ambayo ameshare kupitia ukurasa wake wa Twitter, na baadhi ya mashabiki pia kuconnect dot kuhusiana na mchongo huu hapa. Wengi wamekuwa na comments zao tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho AliKiba ameweza kukifanya, lakini pia una nafasi ya kuniandikia maoni yako kupitia SamMisago TV. Hapo nimekupa hiyo platform, wewe umeionaje hii? Iko sawa? Na watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba huenda AliKiba akawa anataka kurejea na vitu vingine kama hivyo. Ni mmoja kati ya wasanii ambao mashabiki zake wengi wanasubiri kuhusiana na ujio wa album yake ambayo siku za hivi karibuni alionekana Nigeria na sehemu tofauti akiwa ameenda kuifanya na kuimalizia pia. So endelea kufuatilia SamMisago TV, nitaendelea kuhakikisha kwamba hupitwi na updates yoyote ambayo inamhusu star ambao wewe unampenda na kumfuatilia kila siku, na nitahakikisha na kufikishia popote pale ambapo unakuwa. Cha kufanya wewe ni kimoja tu, endelea kutufuatilia. Lakini kama hujasubscribe bado kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa kusubscribe right now na ubonyeze alama ya kengele imeandikwa subscribe. Bonyeza alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka, yani turn on notification. Unaelewa eh? So niachie maoni yako hapo kupitia SamMisago TV. Asante kwa DStv pia. Endelea kuwa mwanafamilia wa DStv kwa kununua kingamuzi cha DStv na kuenjoy offer tofauti kutoka kwao. Hii ni SamMisago TV, maoni yako ni muhimu sana.